Kila ifikapo Disemba 2, Mamlaka ya Hifadhi na Uendelezaji Mji Mkongwe huadhimisha siku ya Mji Mkongwe, na mwaka huu wameadhimisha kinamna yake kwa kuzindua mfumo wa kidigitali wa miamala ya Mamlaka ya Hifadhi Mji Mkongwe. Pia ameitaka Mamlaka ya Hifadhi na Uendelezaji Mji Mkongwe kufunika mitaro yote ili kuondoa ajali za mara kwa mara.
Kwa namna ya pekee napenda kuipongeza Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale pamoja na Mamlaka ya Mji Mkongwe kwa kuongeza ubunifu wa wigo katika kuadhimisha siku hii kwa mwaka huu wa 2024. Kwa hakika maadhimisho ya mwaka huu yamefana zaidi, kwani yameambatana na matukio mengi muhimu ambayo yanaonyesha umuhimu wa mji huu kuendelea kuwepo katika orodha ya miji ya urithi wa dunia. Mafanikio ninayoyaona yamenipa faraja kuona kuwa wizara pamoja na mamlaka ya Mji Mkongwe inatoa mwelekeo mpya juu ya utunzaji na uendelezaji wa Mji Mkongwe hapa Zanzibar. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kama mnavyokumbuka, maadhimisho ya siku hii ya Mji Mkongwe yaliasisiwa rasmi tarehe 28 Disemba mwaka 2020. Kwa kipindi hiki chote ni dhahiri kuwa Mji Mkongwe umepata mafanikio katika hatua za kuhifadhi na kuutunza, ambapo serikali itaendelea kushirikiana na wawekezaji mbalimbali katika kuyafanyia ukarabati mkubwa majengo yaliyomo ndani ya Mji Mkongwe, ikijumuisha uhuishaji mkubwa wa maeneo ya wazi na maeneo ya bustani. Aidha, kwa mwaka wa 2024-2025 serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 9 kwa ajili ya kufanya ukarabati mkubwa wa majengo yaliyo katika hali mbaya zaidi ndani ya Mji Mkongwe. Serikali imedhamiria kuongeza nguvu zaidi katika kuboresha hali ya mji wetu huu ambao sio tu una hadhi ya urithi wa dunia, bali pia ndio kioo cha nchi yetu na ni kitovu cha utalii ambao ni muhimili mkuu wa uchumi wa Zanzibar. Hivi sasa serikali ipo katika hatua za kukamilisha upembuzi yakinifu wa mradi wa kupitisha chini ya ardhi miundombinu yote ya umeme, mawasiliano na maji katika Mji Mkongwe ili kurejesha haiba ya taswira ya mji wetu na majengo yake. Sambamba na hilo, serikali kupitia mradi wa Big Z wa Benki ya Dunia inakamilisha matayarisho ya mageuzi makubwa ya miundombinu ya barabara na maeneo ya wazi kwa lengo la kuboresha hadhi ya mji huu muhimu kwa maendeleo ya Zanzibar, hasa katika sekta ya utalii. Pamoja na hatua hizi kubwa zilizofikiwa, naiagiza mamlaka ya Mji Mkongwe kuchukua hatua ya kufunika mitaro yote iliyo wazi katika maeneo ya Mji Mkongwe ili kuweka mazingira salama kutokana na maradhi, ajali na kuimarisha muonekano wa mji wetu. Mji Mkongwe kwa kuweza kuwajumuisha katika siku hii wajasiriamali wadogo wadogo na kuweza kuonyesha kazi za mikono za asili ya Zanzibar pamoja na kuanzisha mashindano ya makachu kwa vijana wetu ambayo yameendelea kupata umaarufu. Wakati nawatembelea wajasiriamali wadogo wadogo walinipa ombi, tena karibu utafikiri wameambizana, maana si mmoja, kila nilipokwenda wanasema wamepata faraja kubwa kupata nafasi ya kuwepo maeneo kama haya kuonyesha kazi zao na kupata wateja. Wangependa kwanza maonyesho yasiishe kesho, yaongezwe muda waweze kupata zaidi. Nataka niwaambie hilo nimeliridhia na niliagiza wapewe muda zaidi. Lakini la pili waliloniomba wakasema basi kuwe kuna utaratibu wa kila mwezi labda mara moja wapewe fursa kama hii wauze bidhaa zao. Ni jambo zuri. Ni jambo zuri. Ninachokikataa mimi ni watu kuwa wanafanya biashara hovyo. Lakini pale wamepangwa, wamepangika, yale maeneo wanaofanyia zile biashara zao yako mazuri, yanapendeza, watalii wanayapenda. Hakuna sababu kwa nini mamlaka isitafute ufumbuzi wa kuwapa nafasi wafanyabiashara hawa mara kwa mara wakafanya shughuli zao hapa wakapata wateja.
Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Mheshimiwa Mudrik Ramadhani Soraga amesema mabadiliko chanya uongozi wa serikali wa awamu ya 8 yameleta mabadiliko makubwa kwa Mji Mkongwe na kuongezeka kwa umaarufu zaidi kimataifa.
Na nimpongeze sana DG wetu wa mamlaka ya Mji Mkongwe kwa kazi kubwa na nzuri ambayo amekuwa akiifanya, na kwa kweli mabadiliko chanya mengi sana ambayo tunayaona yamefanyika kupitia uongozi wake mahiri. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na swali la muda, nimalizie kwa kutoa pongezi zangu kwa ndugu zetu balozi wa Oman ambaye tumekuwa na mashirikiano ya karibu sana, pamoja na balozi wa heshima wa Brazil ambaye naye amekuwa akitunga mkono katika nyanja mbalimbali, lakini vile vile ndugu yetu Sam wa kampuni ya Infinity ambaye anaendesha hii program ya kufanya mabadiliko katika vivutio vyetu hivi vya urithi na mambo ya kale. Taswira ambayo tunaiona hivi sasa inachangiwa kwa kiasi kikubwa sana na wenzetu wa kampuni ya Infinity.
Naye mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya Mji Mkongwe Mheshimiwa Mhandisi Ali Saidi Bakari ameshukuru serikali ya Omani kwa msaada wa dola za Kimarekani milioni 25 kwa ukarabati wa jengo la Beit la Ajaibu ambalo lina umuhimu kwa historia ya utalii wa Zanzibar.
Ni ishara ya kuonesha kwamba Mji Mkongwe umo ndani ya nafsi yako, sio jambo dogo. Na hii haikuoneshwa leo tu kwa kuja hapa, lakini ni kwamba kauli mbiu yetu mwaka huu tumesema Dr. Mwinyi ni nuru ya Mji Mkongwe, na ni kweli imejionesha toka awamu ya 8 kuingia, Mji Mkongwe umekuwa na mabadiliko makubwa, lakini pia umekuwa ukivutia wawekezaji wengi ambao wanatusupport katika shughuli hizi. Mheshimiwa Rais, sambamba na hilo, kushoto kwangu hapa tutaona tuna bango la jumuiya au taasisi ambazo zimeweza kusaidia kwenye shughuli hii, na ni nyingi. Ningependa wanisamee watu sitaweza kuzisoma, lakini tutaona taasisi binafsi pia zinaongoza kwa wingi kuliko taasisi za serikali. Hii kuonesha kwamba jamii ambayo imo ndani ya Mji Mkongwe na nje ya Mji Mkongwe inathamini sana sasa hivi juhudi hizi za uboreshaji wa mji huu na wanatusapoti kwa 100%. Na Mheshimiwa Rais, nipende kusema kwamba shughuli yetu hii yote toka kwenye mabanda kule mpaka hapa ni kwamba imedhaminiwa na ndugu zetu hawa, na wapo miongoni mwa hawa wametuahidi pia kesho inshallah ofisi ya Mji Mkongwe watabadilisha viti vyote, furniture zote za viti mwanzo mpaka mwisho. Kutakuwa na viti zaidi ya 81 vipya, na kama kutakuwa na hasa wanahitaji viti, Mheshimiwa Rais tuletee, tutawapatia viti vikongwe. Baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, naomba pia ni washukuru wote sponsor wetu bila kuweza kuwataja majina sababu ni wengi, lakini niweze kushukuru wizara. Umeniwekea timu nzuri ya Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu, na wote kwa kweli wananisaidia sana sana sana. Sisi hatuna misuguano, kila kitu kinakwenda smooth kabisa. Kwa hilo ulale vizuri kabisa kwa Mji Mkongwe uko salama, kuanzia sisi wadogo mpaka wale ambao ulituwekea kutuongoza. Mheshimiwa Rais, ningependa pia niweze kumshukuru mabalozi, nikianza na Mheshimiwa Balozi wa Oman. Huyo ndio kinara wetu hapa. Mambo mazuri uliyoyaona kule kwenye makaburi, Mheshimiwa Balozi kawa mstari wa mbele kabisa. Lakini tuna museum zetu nyingine ambazo zipo Mnazi Mmoja, pia ni juhudi za serikali ya Oman. Lakini juhudi kubwa ipo kwenye Beit la Ajaib ambayo serikali ya Oman itumia zaidi ya dola milioni 25 kuhakikisha jengo hili litarudi kama lilivyokuwa. Hili ni jambo kubwa, ningeomba tupige kofi zaidi kwa hili. Lakini tuna ndugu yetu Abdul Samad. Yeah. Mheshimiwa ndugu Abdul Samad anajitahidi sana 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 kutuletea kila aina ya watu ambao wataweza kuboresha mji huu, na zaidi tuna mpango saizi wa Makachu kuweza kuiboresha kwa katika hadhi ya kimataifa, na ameshatuletea watu tu katika mazungumzo, na inshallah mwakani huenda tukawa na hadithi nyingine ya Makachu ukiacha hii ya leo.
Sheikh Ahmed, mkaazi wa Mji Mkongwe, amesema wataendeleza jitihada kubwa kuweka mji katika haiba yake na kuufanya uwe mji wa kitalii. Pia wameiomba serikali kuondoa tozo kwa wakaazi wa Mji Mkongwe.
Tangu mwaka 2019 tumekuwa tukiendeleza juhudi na kuhakikisha Mji Mkongwe unabaki na baadhi yake ya kuwa miongoni Mwa miji teule ya urithi wa jamii. Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wako kutokana na kuonyesha njia ya kuweka mikakati na kuhifadhi Mji Mkongwe. Tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana na mamlaka ya Mji Mkongwe na wadau wengine wote pamoja na shirika la UNESCO ili kuhifadhi mji wetu. Ndugu mgeni rasmi, licha ya jitihada za kuendeleza Mji Mkongwe kwa kushirikiana na taasisi za serikali, mamlaka ya Mji Mkongwe na Jumuiya ya Uhifadhi wa Mji Mkongwe UHIMCO na wadau wengine, zipo changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza mara kwa mara na kutuweka pahala pabaya katika juhudi zetu za kuhifadhi Mji Mkongwe.
Ni mimi Rayani Hamadi Faki wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.